The people of Mathira, wache kusema ati maandamano.
Nilikuambia kila mara wakati ambapo Gen Z watakuwa wanaingia kuandamana, watakuwa na target wale wabunge ambao ni wasaliti, wale wabunge ambao wanaongea uchafu mbele za Wakenya.
Hata mimi nimekomaa kiakili, wewe unagongewa bibi na mtu wa bangi, na mimi na wewe nani hajakomaa kiakili? Huwezi kutisha mtu kugongewa bibi na mtu wa bangi.
Unaona watu wangu, na wale wabunge ambao wanakuwa na madharau mbele za Wakenya.
Gavana, tunataka tuheshimiane, respect the people of Mathira, wache maandamano.
Kama unajua tu wewe ni member of parliament ambaye unakuwa ndani ya government na unaendelea kupiga Wakenya wakati ambapo wanatafuta rights zao, then wakati maandamano inaanza tu hivi, wanaanzanga na mali zako.
Na sisi naibu wa rais tumeamua kazi kwanza, siasa baadaye. Andũ a Kieni mũrenda wĩra kana siasa? Mũrenda wĩra kana siasa? Mũrenda barabara kana siasa?
Unaona watu wangu, oh, member of parliament Eric Wamumbi from Mathira constituency, nyumba yake iliona kivumbi yesterday.
Mũrenda maĩ kana siasa?
And guys, huyu jamaa ndo amekuwa akiongea maushiti, amekuwa akiongea maushiti and severally opposition team ikienda ku address upande wa Mount Kenya, unakuta kwamba huyu jamaa alikuwa anapanga goons then una disrupt hiyo mkutano. William Ruto amekuwa anamtumia zaidi, amemtumia vibaya zaidi, and that's why on 25th of June nyumba yake ilifanya nini? Ilichomwa live and direct. Kabla tuendelee, and show me like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Kwa hivyo guys, hii ndo speech ya huyu jamaa huwa inaghadhabisha Wakenya.
Kwa amani. Mimi nilisikia mjinga mwingine wa huko kwetu akisema ati kama hatachaguliwa 2027 ati 207 itakaa kama Christmas. Tunataka kumwambia leo hii Kenya tumeona hapa Kapsaret, ndiyo tunataka kila mtu akae pamoja na watu wengine, tukae pamoja kwa amani. Mumesema tukae kwa amani? Mumesema tukae kwa amani? Andũ a nyũmba mwoga tuikare na thayũ, tuikare na thayũ. Gũkũ nĩkuo kwanyu, gũkũ nĩkuo kwanyu, na nyinyi mko kwa serikali, nyinyi mko kwa serikali ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, muko kwa serikali ya William Ruto. Andũ a nyũmba itũ mwe thirikari-inĩ, mũkũnyitĩrĩra thirikari itũ. Wacha niwaambie watu wa Kapsaret, mimi ni mjumbe wa Mathira pale wa Munyoro, na sisi tuko wengi ambao tunaunga William Samoei Ruto mkono aendelee kufanyia Wakenya kazi, na hatubanduki sababu sisi tumeona huyo ni kiongozi mzuri, na kiongozi anatufanyia kazi ya barabara, kazi ya maji, kazi ya kuweka stima, kazi ya kusomesha watoto. Sisi kiongozi kama huyo hatuachani na yeye. Na pale Mathira tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, sababu tunataka Kenya moja ambao Wakenya wanaungana kwa kufanya kazi. Nyinyi mnashikiliana na sisi watu wa Mathira, tuendelee mbele na kazi, tujenge Kenya yetu. Tumekuja hapa kwa sababu ya Engineer Oscar Sudi, na ameelezea vizuri kwamba yeye ni mbunge wa tamu tatu katika bunge, na ndio maana ameweza kupanga hii empowerment kwa sababu amekaa bunge tamu tatu. Pia mimi nimekuja kusoma kwake. Mimi nimekaa miaka 2 kwa bunge. Si mimi pia nikiendelea kama Sudi nitapanga kama hii? Kwa hivyo wale wajinga wanatuambia kwa social media maneno maneno, huyu amekaa tamu tatu. Pia mimi nikikuwa kama yeye, when I grow up nitapanga kama hii. Kwa hivyo tuache kutoa viongozi wakienda tamu moja, tunawarudisha, tuwarudishe ili waendelee kusoma kama Engineer Oscar Sudi. Si ndivyo tumekubaliana? Tumekubaliana hivyo? Tumekubaliana tutashikilia serikali yetu, serikali ya William Samoei Ruto, tuendelee kufanya kazi. Andũ a nyũmba itũ nĩmũkũnyitanĩra thirikari, nĩmũkũnyitanĩra thirikari. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ukiwasikiza siasa ambayo wanaenda wakinena kwa mabarabara ni ya kuwa hizi ni pesa za serikali zinatumika eti kupea wananchi holela holela. Engineer Sudi ametuelezea vile amejikusanya yeye, wafanyi biashara marafiki zake, wakiwemo marafiki kutoka nchi jirani ya Tanzania, ili waje wawasaidie watu wa Kapsaret ambao walimchagua. Amekosea kufanya hivyo? Sasa yule mwingine Konobirika akiona Oscar Sudi akifanya hivyo ni
Akuje. Na sisi naibu wa rais tumeamua kazi kwanza, siasa baadaye. Andũ a Kieni mũrenda wĩra kana siasa?
Murenda wira kana siasa?
Wira.
Murenda barabara kana siasa?
Barabara.
Murenda maĩ kana siasa?
Maĩ.
Sisi kama watu wa Nyeri, Your Excellency, tumeamua tufanyie watu wetu kazi kwanza, sababu hiyo ndiyo sababu tulichaguliwa ili tufanye kazi. Tujenge barabara, tuweke maji, tutengeneze shule, tuweke stima. Siasa tutafanya 2027, Your Excellency. These young people kama hawa vijana wa Chaka, they are not available to anyone to do maandamano in this Nyeri County. No one is available to kuandamana. Sisi tunataka tufanye kazi, na mimi nitasimama kama kijana wa Nyeri hii nikishikiliwa na hawa vijana. Hakuna mtu ataongoza furugu ama maandamano kwa hii Nyeri yetu, because that is not our culture. Hiyo sio mwenendo wetu. Sisi tutafanya Sisi tutafanya
kazi. kazi.